Hapana, nyimbo yenyewe ile freestyle ya nanili ya Elisha Elsharo ye Mardini ya ye Mardini whatever ya ile nilemolela lela nilemolela.
Yeye Mardin? Ndio. Mm.
Sawa sawa, karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV sir.
Ilikufanya ulie kwa nini zaidi sana? Kitu gani ambacho kilikugusa zaidi sana?
Hapana, I mean, ni wimbo tu wa huruma man, yaani ni wimbo yani wa huruma sana, yaani wa huruma, nilifanya nilie kabisa.
Ndio. Mhm. Da.
Afu kuna sehemu fulani hivi alikuwa akiimba like sijui analia,
Eh, Kaka Benja analia.
kaka Benja analia,
Eh. Mm.
ndugu zako wanalia, baby umeondoka.
Eh.
Dogo anajua ile, dogo anajua kweli, anajua sana.
Asante sana na mm.
Elisha yo, Elisha yo anajua sana, iko so talented. Afu kwani ule wimbo kwa sababu nikizani Deblo DK, kama unafahamu DK, yes, ndo mwenye alikuwa na nili na mrekodi eh.
Ndio. Ndio namfahamu. Ndio.
Oh, pale alimba ilikuwa ni freestyle au ilikuwa na nini?
Ilikuwa nadhani ilikuwa freestyle na tukaposti na sasa hivi iko kwenye mtandao wa YouTube wa channel yetu ya Kaka Benja TV.
Ya, nimeona mtandao wa YouTube nasema pale ni wimbo ambao alikuwa shaandika au ilikuja tu kichwani?
Ilikuja kichwani kabisa.
Nauliza.
Yaani ni siku moja mtu kufariki na akaitunga pale pale na akaimaliza.
Pale pale kwenye alikuwa na nili alikuwa naimba ndo kwenye kilikuja kichwani pale pale vipi?
Ndio ilikuja kichwani pale pale na tukamwambia tuende studio na ndo akafanya kazi vile.
Dogo anajua sana. Dogo anajua sana.
Mm. Amani Maswaga, unaweza muulizia kaka Inno nini zaidi sana?
Inno, wewe kama wewe kwa ule wimbo unaupatia asilimia ngapi zaidi sana?
Ule wimbo ni sio mnafiki man, ule wimbo nimeupenda sana man. Ule wimbo asilimia naweza nikaupa like na 95, 95 like yeah, 95.
95. Vipi kuhusiana na hiyo 5% nyingine?
Yeah, ule
Vipi kuhusiana na ile nyingine 5% ambayo imebaki? Kwa nini usiupe mia mia kwa mia?
ile 5%.
Mm.
Yeah, ile 5% ingekuwa ti ule wimbo aliniimbia mimi ndo angepata ingine 5%.
Mm.
Wow.
Yeah,
Safi sana, safi sana.
Ah, da. Yaani nyimbo ni kali sana, inahuzunisha sana. Si unajua ule mtu ametuacha nini, Abedi ametuacha, ni nyimbo ya huzuni sana.
kali sana.
Ukikia kuta anaimba kama timu zote wanamlilia. Unaona kaka, na ni nyimbo ambayo inahuzunisha sana. Sijui kama Amani Maswaga atakuulizia nini leo kuhusiana na sikia leo kabisa. Tunashukuru sana kwanza kututembelea kwenye mjengo wa Kaka Benja TV Inno.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida Benji.
Asante sana Bwana Inno, naona ulikuwa zungumzia nyimbo ya Yeye Mardin ambao alikuwa anamuaga mchezaji wa Bilombe Abedi.
Yeah.
Kwanza wewe kifo cha Abedi ulikipokeaje kwa upande wako zaidi sana?
Kifo cha Bedi, kwanza kusema kweli nisiwe mnafiki, unasikia, kwa sababu mimi nilikuwa mtu ambaye sifuatiliaji tena soka ya kempu pale.
Mm,
Abedi nilikuwa simfahamu, unasikia?
ndio.
Abedi nilimfahamu mara kuona watu wengi wanamposti posti nini wakina ya baada ya kufariki nilionaga kwa wengine msanii huyu anaitwa kama nanili, anaitwa Nyago Boy, kama Nyago Boy ndo nilionaga.
Mm. Baada ya kufariki.
Nyago Boy, ndio.
Ndio.
Hivi kwa nini Kaka Benja usimtafutie na nili Elisha collab na nili na Nyago Boy?
Kolabo ipo na ndo tulikuwa napangilia kabisa tufunge mwaka nayo, lakini unajua management, tumepatana na management, hatujaongea kabisa na management, ni bado sisi tunapanga kitu kama hicho Kaka Benja TV, wasimamizi wa Yeye Mardin, lakini soon mtaiona kolabo kabisa.
Naweza nikafurahi sana. Naweza nikafurahi sana kuona na nili yeye Mardini ana nili anatengeneza collab na nili na Beberu Nyago Boy.
Kolabo ipo, kolabo ipo,
Kiriwi
Yeah.
kolabo ipo.
Usiwe na hofu, usiwe na hofu, kolabu itakuja tu, bado management ina seti hayo mambo na Yaani muda sio mrefu yani watafanya collab.
takuja maana Ya ule yani ule dogo namkubali sana ule Nyago Boy, yani kwa kifupi anatutambulisha sisi Wabembe kabisa. Kwa hiyo camp ule dogo, yani nyimbo zake
Nyagomeru.
Kutokea Grand Music, right?
nazipenda sana. Grand Music ya yes no, yes, ndo alianzisha ile kundi.
Ya Nyagomeru.
Ndio, ndio.
Ndio.
So ile label is like wako na management, unasikia?
Ndio.
Lakini uchukue mfano kwa nanili kwa WCB, unasikia?
Ndio.
Yeah, mfano WCB iko na ni lebo, lakini ni lebo iko na management. Kuna wakina Babu Tale, kuna wakina Salam, unasikia?
Mhm.
Lakini Mondi naye Mondi ndo ni kama vile mtu ambaye alianzisha kelebo, unasikia?
Mm.
Lakini iko na nili yake management na ndo kama vile Nyago Boy ile lebo ni kama yeye ndo mwenye alianzisha.
Mhm.
Ndio.
Yeah, yani ule dogo namkubali nyimbo zake man.
Ndio, ndio.
Ule dogo kusema kweli nakubali nyimbo zake, ijapokuwa iko campus, tunacheza na life ya camp ba ule dogo anajua sana man.
Mm.
Kwa sisi Wabembe anatambulisha. Yani anazidi hata wasanii wengi wa huku ambao wanaendelea kuimba na nili upumba tu.
Kweli kweli.
Kama wengine wasanii, ungine msanii wenu huyu ambaye ulikuwa naye hitaji sijui ana nanili ana collab na Diamond Platnumz, uongo tu, kiki tu, kwa sababu watu wamfuatilie wananili apate viewers, like sio fresh, unaona, sio fresh.
Na kweli kweli.
Yani kuna
So fresh.
So unajua interview hizi tunazichunga.
watu ambao walikuwa wameshaaminia ni kweli, kumbe ni uongo.
Okay.
Ndio, ndio.
Ah, Amani Maswaga, muulizie kaka Inno hapo. Maswali mengi tu.
Na msanii mwingine wa yupi wa kempo ambao namkubali sana we kama Inno?
Msanii mwingine wa camp, lakini kusema nanili kusema kweli,
Mm.
kuna mwingine jamaa hivi sijui kama mnamfahamu au msimkamfahamu, ni msanii wa camp, lakini ni jamaa ambaye ameshazoea kuishi da.
Unaweza ukataja jina lake tu labda kwa niaba ya.
Ya anaitwa nanili, anaitwa
Ana rap hivi, right?
ya Kawizi
Oh, Kawizi.
Ah, oh, Wiz.
Aston Wizi, sijui kama
Aston.
Wizi, yeah.
mnamfahamu.
Yeah, tunamfahamu kabisa, tunamfuatilia sana Aston Wiz. Aliimba na Kayumba, right?
Ya alibana Kayumba ubo fulani hivi unaitwa kama Kinanda, unasikia?
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
Ya
Mhm.
unaitwa alibana na Kayumba huu wimbo hapa. Bila kwanza alibana Kayumba huu wimbo hapa, sijui kama mshawahi kusikiliza.
Sana tu.
Ndio, ndio tunamfuatilia sana.
Wizi.
Ya
Mm.
yani yule jamaa mimi ni shabiki wake damu damu na nalijua hilo. Yaani nyimbo zake nazipendaga sana, sema tu hajatoka yani.
Mhm. Na mwingine nani?
Ndio.
Taja wasanii watano wa Kempo ambao unakubali zaidi sana.
Mimi kusema kweli kwa wasanii wa Kempo mimi namfahamu na nili nafahamu Nyago Boy tu basi.
Alfa.
Kuna dogo kwingine fulani ila simjui na nili simjui, simfahamu jina, hata ule dogo anajitahidi nilipendaga verse yake ya na nyimbo fulani kama inaitwa kama Egwagude.
Mm. Egwago. Oh, okay. Okay.
Kuna dogo fulani ambaye alimba verse fulani ile mwana lo mwana tonge na onda obe mwana tonge me.
Ah, ya, anaitwa Mwana Lo, anaitwa Mwana Lo.
Ya ule jamaa ule simjui, simfahamu jina kusema kweli, lakini ule mwingine dogo na mnanili mkubali sana.
Anaitwa Mwana Lo. Mhm. Sasa vipi upande wa yeye Mardin?
Ye mimi ule namfahamu tokea camp, namfahamu kama yuko so talented.
Mhm.
Namfahamu vizuri sana tokea camp tu.
Ndiyo.
Mm.
Yule si jamaa wangu namkubali sana tokea camp, maana yaani kwa kusema sauti ya kuimba anayo. Tena ni mtu ambaye iko yani ana akili, kusema kwa kifupi, ana akili ananili ya muziki tu.
Ya music. Mhm.
Unasikia? Kwa sababu vitu vingi ambavyo kipindi kile nilikuwa bado nipo kempu,
Ndio.
Mm.
Vitu ambavyo tuseme vitu ambavyo alikuwa sawa akiimba ilikuwa like no, yani vingi vilikuwa sawa kutoka kichwani, yani inatoka kichwani tu na naanza kuimba.
Ndio.
Yeah, ye Mardin yani namkubali sana ule dogo. Of course namkubali sana.
Sasa management ya yeye Mardin unaweza waambia warekebishe nini ili yeye Mardin afike sehemu ambayo anahitaji zaidi?
Yeah, Mardin unajua kama nanili kama jinsi nilivyokuambia, management ya Yema Mardin inatafuta ni vizuri waanze na nili collab na ile Grand Music la kule Nyago, kwa sababu Nyago sasa hivi ni msanii mkubwa hata hapa Marekani.
Ndio. Ndio.
Mm.
Hata hapa Marekani Wabembe wengi wameshaanza sikiliza nyimbo zake, unasikia, wameshamfahamu. Yaani ni mtu ambaye anatambulisha Wabembe na kempu pia kiujumla. Hata Kongo nikizani nyimbo zake zimeshafika, unasikia.
Ndio.
Inaonyesha kiasi gani ameshakuwa msanii mkubwa, unaona. Na vile yeye Mardin akianza kufanya kama akifanya collab na Nyago Boy na kama vile kiwango chake fulani kitapanda juu hivi.
Poa poa. Yaani
Kwa sababu kusema kweli ukiniambia ti katika, I mean, kati ya Nyago Boy na yeye Mardin mwenye anajua kuimba sana kuzidi mwenzake, mwenye yuko so talented, naweza nikasema ni yeye ni nanili yeye huyu yeye Mardin.
Yeye Mardin.
Mm. Yeah, Martin.
Yeye Mardin whatever, yeah. Unaona? Kwa sababu yeye Mardin ni ile tu anahitaji tu, kwa sababu hata sema kwenye muziki,
Mm.
Ndio.
unasikia kwenye muziki kuna watu ambao wako so talented kuzidi hata wakina Diamond Platnumz, lakini sema tu ile kutoka tu,
Mm.
Ndio.
unasikia? Yeah, ndio vigumu.
Mm.
Management ya Yema ingetafuta collab na ule dog ule na Nyago Boy.
Nyago Boy.
Yeah.
Management ya kaka management ya yeye Mardin, kama mnatusikiliza, ushauri wa Inno amesema eti mtafute collab na Nyago Boy. Na hiyo tutaipeleka Inno na wataifanyia kazi management ya yeye Mardin. Na yani mwaka unaokuja utegemee collab ya Nyago Boy na yeye Mardin. Unaona? Sijui kama
Kabisa kabisa, hiyo lazima itafanyika mwakani.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo
Yaani mkifanya hivyo yani mtakuwa mnafanya vizuri sana kabisa.
mm.
Mtakuwa mnafanya vizuri sana.
Okay. La
Mm.
Ya, yani mkifanya hivyo yani mtakuwa mnamfanyia yeye Mardin na nini kitu kikubwa sana kizuri.
kumalizia.
Unasikia? Na kitu ambacho naweza nikapendelea mkifanya collab, unasikia?
Asante sana. Mm.
Ndio.
Mm.
I mean, kwa collab zinakuwa nyingi, mnasema kwa mitaji ingine siku, lakini collab ya kwanza naweza nikawashauria mnawacha wao waposti kwenye channel yao ya Grand Music.
Ya Grand Music.
Unasikia? Ya, mkifanya collab ya kwanza, mkifanya saa ya pili ndo mnaposti kuna nili kwenye management ya yeye Mardin. Lakini ya kwanza unawacha waposti kwenye channel ya nanili ya Grand Music. Kwa sababu Grand Music ina channel mbili, kuna ya wenyewe huyu Nyago Boy.
Na Grand Music mwenyewe.
Ya kuna mtu fulani ananipigia ambaye napata kumchukua hapa sasa hivi.
Poa poa, tunashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Poa poa man.
Asante sana kwa muda wako. Labda unaweza ukatoa salamu tu kwa watu wawili au watatu.
Mpe salamu na nili Sara Shemu. Unasikia?
Ndio.
Ndiyo.
Ya, na salamu zingine zifike kwa nanili kwa dogo wangu, dogo wangu dogo fulani ule rasta hivi.
Ndo nani huyo?
Mwenye vyake.
Mwene byake.
Mwene Jackie.
Ya, mwenye vyake ule.
Mm.
Ya. Unasikia? Ya, Sara, umpe salamu Sara na umwambie kaka Kina naye hongera, japo nimeshamwambia hongera, tena mwambie hongera zaidi.
Ndio.
Wow. Wow.
Wow. Na una ujumbe gani kwa watu wa KB TV?
Sina ujumbe wowote, ndo nanilia hapo, ndo mwisho nikizani.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Ulikuwa na mtangazaji wako Amani Maswaga na Kaka Benja kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Yeah, yeah.
Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na tulikuwa na Ino kutokea USA, alikuwa anatupatia ushauri kuhusiana na yeye Mardin, wasanii ambao wanawakubali kutoka kempu. Na hii ni Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment. Chao chao.
Chao chao.